As long as hakuna mtoto wa mtu aliyewahi kujichanganya na kuniposti na kusema kwamba yuko kwenye mahusiano na mimi, basi yawezekana hata mimi niko single, lakini sio kivile sana, hapana. Watu wengine wanapenda ugomvi jamani. Ameposti chips mayai. Oh, karibuni kwenye kibanda changu cha chips, niko Mbezi Beach Africanas. Nauliza, mimi niko Iringa, nimereply pale, niko Iringa. Mikoani mnatuma. Nashangaa saizi na msechi simuoni. Sijui ameniblock, sijui. Hapana, nimeshachoka kujibembeleza. Jamani, mimi tu ndo wa kukupigia, mimi tu ndo wa kukutumia message, mimi tu ndo wa kureply status zako, mimi tu ndo wa kupita kulike picha zako. Oh my God. But when it comes to my post, you pass like you didn't see. Oh darling, ukiona kimya tu ujue wewe ndo muhusika. Oh, you thought that you are most famous like a coronavirus. Oh God. Hakuna kitu sipendi kama kudharauliwa na maskini. Yaani mtu tu umejihangaikia, umepiga hatua yako kimaisha, unakula maisha yako, unaishi kwenye nyumba ya simenti, unaishi kwenye nyumba ya bati, alafu mtu maskini tu wa hali ngumu ya maisha anayepata tu milo mitatu kwa siku, anakuja tu from nowhere, anaanza kukudharau, anaanza sijui kukuonaje, anakuchukulia poa. Jamani, hivi maskini mnakuwaga na tatizo gani maskini? Maskini siku zote mnaanza kuona kama mnaonewa onewa hivi. Yaani mimi maskini hata siwaelewi kabisa. Maskini mkae mjiorganize. Hicho kitu mnachofanya sio. Mtu kama ana maisha yake mazuri, achana naye, usimdharau. Tumeinuka kiuchumi, mnatudharau. Tukiwa chini mnatudharau. Msije mkaona oh tuna posti posti vichekesho huko comedy comedy, mkafikiri labda tunashindiaga hayo hayo. Hatuna kazi. Hey. Kwa mfano kama mimi hapa ni muuza Chinese figiri kama unavyoona hivi, Chinese, China, spinach na and also many things. Kwa hiyo msitudharau, watu tuna kazi zetu, tushawahi maofisini. Pumbavu. Alafu keki iliyokosa mafuta ni. Unataka sasa ni feel like I'm dating Malaika Gabriel, yani angel. Eti tuachane, tuachane, tuachane. Jamani, nimewahi kudeti na watu wenye sura zao, watu wenye sura. Hata wakikwambia hivi tuachane, you feel like umeachwa kwa siku ya unyakuo hivi. Sasa jamani, mpaka unatafuta watu wenye hekima zao, watu wenye hekima zao waende waongee naye. Maana you feel like oh I'm dying. Sasa we mwenzangu na mimi, hiyo sura yako tu yenyewe kama fenesi imekushuka mashavu. Finally you come to my side na kusema okay, tuachane, tuachane. Okay, you can go my darling, you can go. Okay. Sura yenyewe hiyo 0.6. 0.6, nguo tu hizo za kisasa zimekubeba angalau. Hey, unaweza ukaenda. Sifanyagi hiyo kazi ya kupeleka umbwa kliniki. Oh darling, left me beside everyone will pick me. You left me for nani? Sorry. Nitumie tu Kiswahili maana Na Mungu huwaondoa baadhi ya watu katika maisha yako ni kwa sababu amekwisha kusikia vitu ambavyo wewe hukuvisikia bado. Ni kwa sababu amekwisha kuona vitu ambavyo wewe hukuviona bado. Usimng'ang'anie mtu ambaye hakuhitaji, muache aende. Niliwaambieje mashosti? Nikipendwa vizuri jamani, nitaacha kuposti upuuzi. Kelele ya kwanza kwa bae wake, kelele ya pili kwa kishtobe wake. Hola! Muna, yule mdada tuliyekuwa tunamseti nywele asubuhi, yule bibi harusi, simu yake haionekani, lakini cha kushangaza ametoka kimya kimya kwenda kijijini kwa bibi yake. Si alikuwa ya kuzungumza tu. Kashanichanganya kweli. Matatizo ndo anasuluhisha hivyo. Alafu si ameokoka yule. Kwenda kijijini kwa bibi yake. Shanichanganya hata sielewi.
Au na wewe ndo umejaribiwa?
Hamna. Kwa wale wote wenye mlikuwa mnaona nyinyi ni maadui zangu, unajua kuwa na adui yule yule kila siku inachosha. Yaani mpaka unakuwa hujabobea hata upambanaji. Kwa hiyo napenda kuwataarifu from 20 this October naenda kuupdate maadui wote. Kwa kama wewe ulikuwa adui yangu kutoka hiyo 20 October nitakuwa na maadui wengine. Nitakuwa nishaji update. I'm sorry.
I'm sorry, nyinyi mnaweza mkaendelea kupambana na watu wengine sasa. Sorry for interference. Nasemaje wadada, msitishike, msitishike. Mtu anataka makalio makubwa, anataka ya nini? Yakiwa makubwa kwamba ataenda kuuza bei kubwa, au yakiwa makubwa atakata, atakula, atashiba. Ah, msitutishe huko. Na wadada wenye makalio madogo wapewe kipaumbele jamani. Kwa wale mliokuwa mnanidharau jamani, sijui mmepata taarifa huko. Hey, mwenzenu nimeshapandishwa kazi. Nimepandishwa kazi, nimeongezewa mshahara saizi kutoka ile tuliokuwa tunalipwa 45,000 baada ya makato, saizi tunalipwa 50,000 bila makato. Mtaweza hiyo nani maisha yenye naishi saizi? Chumba chenyewe nilichokuwa nakaa zamani kile cha 20,000 saizi nimebadilisha, nakaa chumba cha 30,000 kwa mwezi. Mtaweza nyie? Mtaweza? Siku hizi hapa penyewe natoka kula chips mayai. Mtaweza? Mtalambwa vibao na waume zenu ninyi mpaka mfariki ovyo. Mwanaume anarudi asubuhi, unamuuliza ulilala wapi? Unataka baadaye anavyoenda umsindikize eh? Mwanaume kweli jamani, ametoka kazini amechoka, bado akifika aoge ye mwenyewe, ale ye mwenyewe kwa mikono yake. Wakati wewe upo unaweza ukamwogesha, ukamlisha vizuri, ukamwogesha, ukampaka mafuta, ukambadilisha nguo, ukamlaza apumzike. Mwanaume anaongea na simu, anaanza kuhangaika, anagunaguna. We upo tu hapo hapo umeng'ang'ania, unakuwa kama uelewi kinachoendelea. Ukiona anaguna hivyo, kimbia. Kama uko sebleni, nenda jikoni. Hey, mtakuja mfe. Kama unafikiri unanifahamu vizuri, haujanifahamu bado. 1992 nilishiriki kwenye mashindano ya kumtafuta mlimbwende kaskazini ya kati mwa Afrika, na kutokana na figisu figisu za nani za washereheshaji walinikata jina langu kwenye wale walioshinda. Haya, hayo ulikuwa unayafahamu? Haya, ukitaka tu kujua hilo, angalia tu mambo mengi wanayokuletea kuhusu mimi. Unakuta mengine hujawahi hata kuyasikia. Yaani it's the first time you hear about me. Sasa kuna mambo mengi tu hujasikia kuhusu mimi. You will doubt, you will doubt. Hujasikia vitu vingi tu kuhusu mimi, haujanifahamu bado. If you want to know me, njoo, njoo ukae na mimi miezi 10 hivi, ndio utapata vitu vingi tu kuhusu mimi. Sawa? Maombi yenu jamani. We angalia wakaka wakali wazuri kama sisi, pisi za ukweli. Niko na Rupia hapa. Oh, Rupia ajibu, Rupia ajibu, Rupia huyu hapa.
Neno mimi sasa.
Rupia huyu hapa huyu, lakini ndo cha kushangaza. Tunaachika wana wa Mungu, tunaachika wapendwa. Tumepata demu fulani hivi wa Samaria huko. Naye katuacha hivi karibuni. Never mind. Never mind. Life has beaten us. Life has eaten us. So don't mind us. So if you mind us, inbox us. Basi tu sema watu wananichamba basi tu. Mimi najua sana kutunza siri. Najua sana kutunza siri. Sema basi tu watu ninaowaambiaga nao sijui wananiangusha kweli yani. Da. Nishachoka mia mambo ya kusutwa kila siku. Sema basi tu watu wanaletaga dharau za ajabu ajabu. Tunaona kama hapa. Hapa niko Uturuki, pembezoni kabisa mwa mji wa Benzoni, huku South Africa. Sasa unaona tu kwanza hizi nguo hizi ni gharama hizi nguo, nyie msilete udharau za ajabu ajabu. Unaona kama hili ua limedaliziwa hapa, hili ni shati la batiki made in Uturuki. Kama hapa unaona tu hili ua upande huu 2500, huu 2500, jumla tu hili ua peke yake 5000. Haya ni mashati ya bei ghali sana, very expensive. Very expensive. Kwa hiyo ni mashati ya bei kubwa sana. Ili hapa amelishona nani? Angelina Jolie kutoka Uturuki huko. Kwa hiyo limeagizwa kutoka kwenye meli kebu. Wameniagizia kwenye meli kebu huko. Kwa hiyo msilete dharau za ajabu, sawa? Jamani, mbona hamjawahi kuniambia ni mposti bebi wangu jamani? Au picha zake mnazo, ukute mmedownload nyie. Yaani hata siku moja sijawahi kuona mtu anasema oh, tutajie jina la bebi wako, au mmemfahamu? Maana mnanichanganya huu ukimya. Aise, hivi huwa inachukua muda kiasi gani mpaka Mungu aanze kumlipa malipo yake ex?
Ex wangu kwa mambo aliyonitendea. Maana naona tu nimekatiza hapo nakutana naye anastawi tu. Anazidi tu kunawili, utafikiri mti uliopandwa pembezoni mwa mto. Yaani mi nashindwa kuelewa kabisa. Maana mi nijue mapema, nijue analipwa au halipwi. Nijue tu Mungu anamlipa au nimlipe mi mwenyewe. Mi nashindwa kuelewa kabisa. Mi nabaki huku nateseka, yeye anazidi kuenjoy tu maisha. Sasa sielewi kinachoendelea sasa. Sielewi. Habari yako ndugu yangu mpenzi mtazamaji wangu na shabiki wangu. Leo hii nimekujia na ofa maalum kabisa kwa ajili yako. Leo hii nina ofa maalum kwa watu watatu wa kwanza watakaonitongoza inbox, nitawakubalia bila usumbufu wowote. Kwa hiyo nikukaribishe uichangamkie ofa hii itakayodumu kwako kwa muda wa masaa 24 tu. Wale watakaokuwa wameambatanisha passport size, barua ya kwa mtendaji, hati za nyumba, pamoja na wale ambao wana elimu ya juu, wenye hela zao, maskini, wajane na yatima watapewa kipaumbele zaidi. Kwa hiyo ninakukaribisha uichangamkie ofa hii iliyokuja kwako kwa msimu huu wa Krismasi na Pasaka, pamoja na maendeleo ya jamii kwa ujumla na Kiingereza ambacho kiko juu ya uwezo wetu kwa nchi ya Kenya pamoja na Afghanistan. Offer like that one, but I don't care that much even though I just gone.